Na turejee sasa hapa nchini kuzungumza zaidi kuhusiana na tabia ya baadhi ya wanafunzi wa vyuoni kufanyiana mitihani na kutokuwa waaminifu katika kukamilisha mitihani yao wenyewe.
Yes, Hilda. Kimsingi alichokizungumza Hilda ni taarifa ambayo ilitolewa hivi karibuni ambayo inaihusu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia ama iliwashikilia watu 17 ambao wanatuhumiwa kufanyia mtihani wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, yani Open University of Tanzania, ikielezwa kuwa waliahidiwa malipo na kiasi pia cha malipo kikitajwa 30 mpaka 50,000 kwa kila mtihani. Sasa mbali na watuhumiwa hao, pia jeshi la polisi likathibitisha kuwashikilia wanafunzi 7 ambao walikuwa wanadaiwa kuwa ndio walikuwa wakifanyiwa mitihani hiyo na wengine 10 wakiendelea kusakwa. Sasa sijui kama mpaka sasa hivi wamepatikana ama nini ambacho kinaendelea, lakini sisi tukaona ni jambo zuri na ni busara kukaribisha uongozi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ili kujua taswira halisi. Lakini mbali na sakata hili tunafahamu kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo kikuu ambacho kinatoa elimu zaidi ya masafa, kwamba unaweza ukawa uko Kigoma, Mtwara, wapi ukaendelea na masomo, alafu wakati wa mtihani ukafika katika vituo vya mitihani ambavyo vipo katika maeneo mbalimbali nchini ukaenda kufanya mitihani yako. Na tutafahamu pia namna ambavyo wanatoa huduma hii ama wanaendesha huduma zao hizi na ufafanuzi pia masuala kadha wa kadha kuhusu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tunaye Profesa Elifas Tozo Bisanda ambaye ni makamu mkuu wa chuo hiki ambaye tutazungumza naye kiutendaji, ndiye yuko katika nafasi ya juu kabisa ya uendeshaji wa chuo kikuu hiki, katika uendeshaji wa kila siku wa chuo kikuu hiki. Prof, tunafurahi sana kuzungumza nawe na karibu sana.
Asante sana, asante sana. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja studio za Azam na
Ndio,
Karibu sana.
nimefurahi kwa kweli kunialika.
karibu sana na katika matangazo yetu mbashara haya ya Morning Trumpet. Baada ya kuona hizi taarifa tumeshtuka kidogo tukasema lazima tumtafute Prof tuzungumze kuhusu hili, lakini pia tufahamu kuhusu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Yeah.
Na nafikiri kabla ya kuja kwenye hili ambalo limetupa shauku ya kutaka kupata ufafanuzi, hebu tugusie kidogo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo cha namna gani na mnatoa maarifa kwa misingi ipi hasa?
Yeah. Yeah. Asante sana. Habari za asubuhi. Napenda niwaeleze kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwanza ni taasisi ya umma.
Ndio.
Kilianzishwa kwa sheria ya namba 17 ya mwaka 1992 na kilianza kutoa elimu yake ya masafa mwaka 1994. Kwa hiyo mwaka huu tunaadhimisha miaka 30 tangu tuanze kutoa elimu hii ya masafa. Nieleze kwamba elimu tunayoitoa sisi ni ile ambayo inamwezesha mtu kusoma akiwa anaendelea na shughuli zake. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi, kama ni mkulima, vyovyote vile, hata kama ni mwanafunzi amemaliza form 6 lakini haona asomi kwetu, bado pia tunatoa na fursa hiyo kwa mtu kuweza kusoma. Na tunavyo vitivo vitano. Tuna kitivo cha sayansi za jamii au Faculty of Arts and Social Sciences ambao unatoa fani mbalimbali za katika eneo ya sayansi za jamii. Tuna kitivo cha biashara na uongozi. Tuna kitivo cha elimu ambao wanatrain walimu. Tuna kitivo cha sheria ambao wanatrain wanasheria, na tuna kitivo cha sayansi na teknolojia za mazingira, elimu ya mazingira ambao wao wanajikita zaidi kwenye masomo ya science na applied science, hasa mambo ambayo mambo kama nutrition, mambo kama computer science, wana program nyingi tu ambazo wanazitoa, lakini nao pia wanajishughulisha na kuandaa walimu wa science. Katika kutekeleza hayo, chuo kinategemea ushirikiano na taasisi nyingine nyingi. Kwa mfano, chuo kina vituo 30 katika mikoa ya Tanzania bara na baadhi ya wilaya.
Wilaya ya Tunduru na wilaya ya Kahama tuna vituo ambavyo viko kama vituo vya mikoa, ingawa zile ni wilaya. Lakini mikoa mingine yote kwenye miji mikuu ya mikoa tuna vituo. Mkoa wa Dar es Salaam tulipaswa kuwa na vituo labda vitano, lakini bahati mbaya bado tuna vituo viwili tu. Lakini tungependa kuwa na kituo Ubungo, Kigamboni, Temeke, Ilala na Kinondoni. Ilala na Kinondoni ndio wana vituo, lakini wale wengine hatuna majengo ya kuweza kuhifadhi vituo vyetu, kwa hiyo bado tumesubiria.
Ndio.
Lakini katika jiji la Mwanza katika miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa na vituo viwili. Tuna kituo ambacho kiko katika wilaya ya Nyamagana ambacho ndio cha mkoa wa Mwanza, lakini kule wilaya ya Ilemela tunategemea kujenga jengo lingine mwaka huu, na kwa hiyo katika miaka miwili ijayo tutakuwa na vituo viwili katika jiji la Mwanza.
Mm. Ndio.
Niendelee kidogo kwamba pamoja na mambo mengine yote, sisi tunashirikiana sana na wakuu wa mikoa katika kuendesha vituo vyetu kule mikoani.
Naam.
Tuna kamati za ushauri za mkoa ambazo zinamhusisha mkuu wa mkoa na kama mwenyekiti, lakini na wadau wengine wa elimu. Lakini pia tuna vituo nje ya nchi ambapo pia tunashirikiana na vyuo vilivyo katika nchi zile. Kwa mfano tuna kituo kule Ghana ambako tunashirikiana na chuo kinaitwa Lawe. Tuna kituo Rwanda, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi na Namibia. Huko tuna wanafunzi wengi tu ambao wanasoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Mm.
Kwa maana kwamba chuo chetu, elimu inayotolewa kwenye chuo chetu inatambulika kimataifa.
Mm.
Inatambulika kimataifa na ni ya viwango vya juu sana ukilinganisha hata na baadhi ya vyuo ambavyo tunaviona kama ndio vyuo, kwa sababu ya tunaita udhibiti ubora.
Mm. Yes.
Udhibiti wa ubora wa elimu yetu unakidhi viwango vya kimataifa, na hata tunapolizungumza hili swala la mitihani ni kwa sababu ya udhibiti bora tulionao ndio maana tunaweza kupata mamluki kutaka kuja kufanyia watu mtihani, maana wameshinda kupata ile mitihani kwa njia nyingine yoyote ile, inabidi tu basi watafute mtu mwenye akili akawafanyie.
Waje aje tutakuja hapo, na kimsingi hilo ndio ambalo limetufanya sana tukutafute Prof.
Yeah.
Bado tunaendelea hapa na Profesa Elifas Tozo Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na kama pia unalo swali kuhusu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kuna watu pengine wanatamani kusoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania au wamewahi kusoma pia wakaona changamoto ambazo zipo. Unaweza kututumia swali lako, maoni yako kupitia namba yetu ya simu 0763809770. Tuambie hapa wakati tunaendelea na mazungumzo hapa na Profesa Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kwa sababu kabla ya kuendelea mengine mengi, kwa sababu amesha introduce tayari, ameshagusia hilo sakata ambalo limefanya tumwalike la kufanyia la wanafunzi kukamatwa, watu ambao wamekamatwa wakiwafanyia wanafunzi mitihani. Hebu tujikite hapo sasa Profesa. Kuna watu wamepokea kwa mitazamo tofauti tofauti, lakini ilikuwaje? Kwa sababu tunafahamu kwamba mwanafunzi kabla hajaingia kwenye chumba cha mtihani kuna ukaguzi unafanyika.
Kwanza labda
Ilikuwaje mpaka wakaingia kwenye chumba cha mtihani kuwafanyia wengine mtihani, wakati wengine wakiwa na wasiwasi kuhusu umakini ambao upo kwenye usimamizi wenu wa mitihani?
kwanza nianze kabisa kwanza kukuelezea mfumo wetu wa mtihani. Mfumo wetu wa mtihani uko imara sana kiasi kwamba hata mwalimu anayefundisha somo fulani hawezi kujua mtihani gani wanafunzi wake wanaenda kuandika. Kwa maana kwamba hata mwalimu wa somo hawezi kuvukisha mtihani kwa sababu hata yeye haujui. Tuna benki ya maswali ya mitihani katika masomo yote, na ile benki ni watu wawili tu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye benki ile, na kwa wakati mmoja anakuwa ni mmoja, ila kama yule mwingine akipata changamoto, huyu mwingine lazima awepo kama backup kuweza kuja kuendelea na shughuli ile. Mtihani ukikaribia, yule anaingia kwenye benki ya mtihani, anatoa komandi, komandi inatunga mtihani wa somo lile. Kompyuta inatoa mtihani, na ule mtihani anausave kwa password, anaweka nywila, kwa maana kwamba akisha usave akiweka mahali pengine, Mtu mwingine yote hana uwezo wa kuufungua. Na kwa hiyo siku moja kabla ya mtihani kufanyika, mitihani yote inakuwa imeshatumwa kwenye vituo vya mikoa na vituo vya wilaya. Tuna vituo kama 70 vya kufanyia mitihani. Kwa mitihani inatuma siku moja kabla ya mtihani ya nani. Na siku ya mtihani wanafunzi wanaingia kwenye chumba cha mtihani, na mwalimu msimamizi wa mtihani naye anaingia na kompyuta yake na printer. Kwa hiyo nusu saa kabla ya mtihani kuanza tunamtumia password kwa SMS. Kwa hiyo password kishaingia tu anafungua mtihani.
Kwa hiyo inachapishwa nusu saa
Anauchapisha mbele ya wanafunzi,
Aha.
kabla.
anaugawa mbele ya wanafunzi, session inaanza.
Yes.
Akimaliza mitihani ile anaikusanya yote, inaingiza kwenye bahasha za plastiki za security, inapelekwa posta, inakuja kwa EMS,
Huku makao makuu.
inakuja makao makuu kwa EMS. Kwa hiyo ni vigumu na hatujai kupoteza mtihani hata mmoja. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza watu wa posta, wamekuwa ni washirika wazuri sana katika swala la mtihani ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini kwa upande mwingine tangu mwaka 2009 tulipoanza huu mfumo, hatujawahi kutokea tukio hata moja la kuvuja mtihani. Haijawahi kuripotiwa tukio hata moja la kuvuja mtihani. Na sasa kama mnavyosema, kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba elimu ya Chuo Kikuu Huria ni ya dezo. Yaani ukienda Chuo Kikuu Huria utapata tu cheti. Kwa hiyo wao wanakuja, wakija wanakuta kumbe mambo ni magumu. Mambo yako different. Maana sisi mtihani hautegemei alivyofundisha mwalimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 20.
Ndio.
Na nilikuwa natunga mitihani, naigawa, nafanya nini. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vyote vya kawaida, mwalimu unatakiwa utunge mtihani unaoendana na yale uliyofundisha tu. Yaani kama hukumaliza syllabus na mtihani wako nao hautamaliza syllabus. Kwa sababu utakapowatungia wanafunzi mambo ambayo hukufundisha watagoma. Huyu mwalimu katuletea mambo ambayo hakufundisha.
Au tufundishe
Lakini Chuo Kikuu Huria, yani syllabus imeshawekwa na mtihani ulishatungwa. Wewe sasa ni juu yako mwanafunzi kuhakikisha umesoma syllabus yote. Kwa hiyo kufaulu kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu Huria kunategemea uwezo wake wa kuelewa zile mada vizuri zote kwa ukamilifu bila kujali kwamba mwalimu alifundisha nini, alishia wapi.
Sasa huo ni katika upande wa utungwaji wa mtihani na namna ambavyo umetueleza.
utungaji wa mtihani.
Vipi sasa wanafunzi ambao wanaingia kufanya mtihani?
Okay.
Niliuliza kule
Kwenye kufanya mtihani,
Utaratibu ukoje?
waliwezaje kuingia?
kwenye kufanya mtihani tuna vitu viwili ambavyo tunavitumia kuwatambua wanafunzi. Cha kwanza ni kitambulisho cha chuo. Anatakiwa aonyeshe kitambulisho cha chuo kwamba yeye ndiye fulani. Lakini kuna wakati mwingine mwanafunzi mwingine anaweza kawa na kitambulisho, kwa hiyo tunakubali aonyeshe kitambulisho cha taifa chenye picha yake. Kwa hiyo ukitokea mazingira kama hayo tunashauriana, tunasema mruhusu kafanye. Lakini document ya pili ni karatasi inaitwa examination hall ticket, ambayo imeandikwa masomo aliyojisajili kufanya mitihani na muda mtihani ile itakayofanyika. Kwa hiyo anapokuja unaiangalia kama ule mtihani upo kwenye kile kikaratasi cha examination hall, na kinatakiwa kuwa na picha ambayo ina migongwa muhuri na mkurugenzi wa kituo cha mkoa kwamba huyu ndiyo yeye. Hiyo ndio vitu tunavyotumia. Sasa katika sakata la juzi, kabla sijalisema, sijalizungumzia kwa undani, wanafunzi wana namna nyingi za kujaribu kucheat au kudanganya kwenye mtihani. Kuna aina nyingi sana za udanganyifu kwa mtihani. Kuna mtu ambaye anaweza kaja na vikaratasi amevificha huku, kwenye mtihani akavitoa akaangalia kama vinamsaidia chochote, vinaweza hata visimsaidie chochote. Tukimkamata hilo ni kosa, kwa sababu wakati mwingine tu tunawakagua na kuwapekua kwamba hawana karatasi yoyote wanapoingia kwenye chumba cha mtihani. Uruhusi kuingia na simu hata kama umeizima. Simu tunaonekana kama ni kifaa ambacho kinaweza kumsaidia mwanafunzi kupata majibu anywhere kwenye mitandao na kadhalika. Kwa hiyo hatukubali mwanafunzi au hata kuwasiliana na mtu mwingine, haturuhusu simu. Na kuna wengine wanaodanganya kwa kupewa majibu na mtu wa nje. Yaani mtu yuko ndani lakini labda, na hii inatokea sana kwenye shule za msingi, labda uhinde hata vyuo hata nani za sekondari, anatokea tu mwalimu ambaye anataka watoto darasani kwake wasifeli, maana yeye hakufundisha vizuri, kwa hiyo hawajui.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaweza kaja akaongea vizuri na msimamizi wa mitihani, akawapa majibu wanafunzi wakafaulu.
Sasa Prof, tunafahamu kwamba kuna udanganyifu mwingi unafanyika, lakini kwenye taarifa yenu mlieleza kwamba hawa ambao wamekamatwa waligushi vitambulisho ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vya wale ambao walitakiwa kufanya mtihani.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa sijui hivi vitambulisho vyenu mimi sijaviona, sijui vinakuwaje, kwa sababu mimi kwa mfano kwa vyuo vikuu ambavyo nimesoma, kitambulisho chako kinakuwa na picha yako, na unapofika pale kabla hujaingia unaonyesha, unaingia kwenye mtihani.
Yeah.
Sasa swali kubwa ama wasiwasi mkubwa umekuwa kwenye uwezo wenu wa kukagua kiasi kwamba watu ambao hawatakiwi, sio sehemu wanaofanya mtihani, wanaweza kuingia kwenye chumba cha mtihani.
Yeah. Hiyo tena kwetu ni ya muhimu sana kwa sababu wanafunzi hawajuani wao kwa wao, wala mwalimu hajui wanafunzi wake. Kwanza msimamizi mwenyewe anaweza kuwa yuko Ukerewe huko, ni mtu mwingine kabisa, hao wanafunzi hajawahi kuwaona hata siku moja. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba huyu ndiye huyu, sio.
Picha ile picha yake anavyoonekana.
Sasa tunapokuja kwenye utambuzi sasa hivi TEHAMA imeendelea sana.
Ndio.
Kugushi kitambulisho is a very simple thing. Very simple. Mtu anakiskani tu. Anakiskani na alafu pale penye picha anaweka picha ya mtu mwingine. Yule ambaye anakuja kufanya mtihani. Jina ni la mtu mwingine, anayekuja kufanya mtihani ni mtu mwingine, na kikaonekana kama ni genuine.
Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa hawa ambao.
Ehe. Ila sasa unahitaji a lot of intelligence kuona kwamba labda font aliyotumia kwenye kitambulisho sio font ya kawaida. Na wale wasimamizi walipokuwa wanawaona wanaingia vitambulisho vile ambavyo vina mashaka, hawakutaka kuleta taharuki ndani ya chumba cha mtihani kwamba wewe mbona Na sheria zetu za mtihani haziruhusu ufanye hivyo. Unamruhusu aende akakae tena aanze kufanya mtihani, lakini umeshahisi kwamba huyu mambo yake sio mazuri, umehisi kwamba kuna tatizo kwenye kitambulisho au kwenye hall ticket.
Na utambulisho wake una makosa.
Kwa hiyo mtihani ukishaanza, wewe umeshamaliza kazi yako ya kugawa mitihani, watu wanaelewa, unaanza kupita deski moja baada ya jingine. Na wale ambao uliwashuku ulishawamaki, hata ulishaona walipokaa, unaenda unahakikisha kwamba kweli tuhuma ulizokuwa ulizoziona ni zao, na kuna fomu na wajazisha. Na bahati nzuri ndani ya chumba cha mtihani, katika vyumba vyetu vyote vya mitihani, hata vya wilayani, tuna maafisa wa usalama wa taifa ambao wanasaidia kuhakikisha usalama ndani ya chumba cha mtihani. Kwa hiyo wale unawaita wanakusaidia, na kama ikibidi kumwaresti yule mtu mnamwaresti. Na ndivyo ilivyotokea kwenye chuo chetu kwamba tumeweza kuwabaini watu 17.
17.
Inaonyesha kwamba tuna uwezo mkubwa sana kuweza kuhakiki na kutambua wanaokuja kufanya mtihani. Vile vitambulisho ukibadilisha font kidogo tu kicheza hivi, mtu anaweza kusema hiki sio chenyewe. Kwa sababu hata kiskani hata patia kinaweza kawa kikubwa zaidi au kidogo zaidi yale maandishi. Kwa hiyo ndio tuliweza kuwabaini wale, na niseme kwamba sisi hatuwezi kulizungumzia tena hili sasa kwa undani kwa sababu liko kwenye mamlaka husika.
Liko kwenye
Na hawa 17 kufahamu tu wanatokea wote hapa Dar es Salaam ama ni katika vituo vyote?
Well, ni vituo ambavyo tulibaini matatizo ni kituo cha Ilala na kituo cha Kinondoni. Ilala walipatikana watu 13 na Kinondoni walipatikana watu 4.
Ndio.
Na kitu kingine kilichotusaidia, unakuta kuna mwanafunzi ambaye amejisajili Kinondoni kabisa, vitu vyote vinaonekana kwamba yeye ni mwanafunzi wa Kinondoni, lakini anakuja Ilala kufanya mtihani. Sasa hiyo pia tunaishtukia, kwa nini asifanyie Kinondoni? Nani mtihani wanapofanyia watu wa Kinondoni na watu wa Ilala hapazidi mita 100, ni hapo hapo tu karibu. Kwa hiyo tukaona kama hilo nayo lilisaidia katika kuwabaini hao ambao walikuwa wanakuja kufanya mitihani ya wanafunzi wenzao.
Ehe.
Yeah.
Sasa kumekuwa na mambo kama haya ya udanganyifu kwenye mtihani na nini, mara nyingi tunawasikia adhabu zinazotolewa labda ni kufutiwa au kwa wanafunzi kufutiwa ile usajili na nini.
Usajili.
Ni adhabu zipi ambazo pengine mnatamani wanafunzi wanaofanya hivi wakutane nazo, ukiachana hizi ambazo tumezizoea pengine?
Yeah. Kwanza kabisa katika kesi kama hii, sisi Chuo Kikuu cha Tanzania tunashughulika tu na wanafunzi wetu.
Yes.
Wale watu ambao walikamata wakiandikia watu wengine sio wanafunzi, ni watu wa nje. Kwa hiyo hao watashughulikiwa na vyombo vya sheria na vipo, tuwapeleka polisi na mambo yataendelea. Kama watapelekwa mahakamani, mahakama ndio itatoa hukumu yao. Lakini kwa wale wanafunzi wetu tunazo taratibu za kudhibiti nidhamu upande wa mitihani, na adhabu tunazozitoa sisi zinalingana na kosa. Kuna makosa mengine ni madogo sana, kuna makosa mengine ni makubwa sana. Katika makosa makubwa kuliko yote ni hili la kuleta mtu akufanyie mtihani. Hilo ndio kosa kubwa kuliko makosa yote.
Kosa kubwa. Sasa.
Na hilo mnashughulika nao vipi?
Adhabu kubwa tunaweza kutoa ni adhabu ya kifo cha wanafunzi. Maana hata mahakama za juu adhabu kubwa kuliko unaweza kwenda hukumu ya kifo, sio? Kwa hiyo unakufa kama mwanafunzi. Kufa kama mwanafunzi kwamba tunakufutia usajili. Ndio adhabu kubwa unaweza kutoa.
Labda
Profesa, hebu tuhitimishe, lakini umeibuka mjadala na nimejaribu kufuatilia huo mjadala ambao umeibuka, wadau mbalimbali wa elimu wamezungumza, na nimekusikiliza kwa makini wakati unaanza kuzungumza ukasema kwamba wale wanaodhani kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania elimu yake ni ya dezo, unaona hata watu mitihani inakuwa migumu kiasi kwamba wanashindwa kufanya mpaka wanalipa watu waje wafanyie.
Wafanyie.
Lakini tuzungumze kuhusu hoja ya ubora wa elimu.
Yeah.
Ubora wa elimu kwamba kumekuwa na hoja kwamba taasisi nyingi za elimu zimekuwa zikijikita kwenye mitihani, kwa maana ya kwamba vyeti na vitu kama hivyo kuliko maarifa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama wanafunzi wako inafikia hatua mitihani ambayo inatungwa kwenye chuo chako hawawezi kuifanya, wanahofia kuifanya kiasi cha kulipa watu waje kuwafanyia, kunakuwa na wasiwasi kuhusu maarifa ambayo wameyapata kwenye chuo chako, kwamba wana upungufu wa maarifa, ndio maana hayo maarifa hayawapi kujiamini kuja kufanya mitihani hiyo. Na wewe nikikusikiliza unaona kama ni kufanikiwa kwa chuo kikuu unachokiongoza. Upi mtazamo wako kuhusu hilo?
Kwanza labda niongee mimi, umesema mtazamo wangu. Mtazamo wangu ni kwamba mitihani haifai. Na itawashtua wengi kwamba mtihani sio njia bora ya kupima maarifa au uelewa wa mtu.
Sasa kwa nini mnaendelea kutoa mitihani?
Ila ni kwa sababu tasnia ya elimu kwa muda mrefu imeanza na mambo hayo, kwa na sisi tumeyarithi. Lakini nikwambie ujuzi, kwa mfano kama mimi nakufundisha kufinyanga vyungu, ukajua kufinyanga vyungu, mtihani wake ni kwamba wewe utafinyanga chungu kisivunjike. Umeshinda mtihani. Na wateja wakishajua kwamba wewe viungu vyako viko imara, watakuja kununua viungu vyako. Kusoma, kujifunza kutengeneza viungu haina muda, haina muda. Lakini hii elimu tulionayo sasa hivi, unasoma mwaka mmoja darasa moja, mwaka mmoja darasa moja. Hata kama umeelewa, subiri tu wenzako, mwaka hujafika, umalizi mpaka umalize form 4 miaka 12.
Unadhani njia gani ni sahihi sasa kwa mtazamo wako?
Mimi nilikuwa najua, nilikuwa naelewa kwamba ufundi, ujuzi ambao tulikuwa nao tangu zamani wakati wa mababu zetu, ulikuwa unafundishwa tasnia fulani, unajifunza kama ni uvuvi, ukijua kuvua samaki baada ya mwezi mmoja unaendelea kuvua samaki. Hamna nataka kuambia subiri mtihani mwisho wa mwaka ndio upate NTA level ngapi ya kuvua samaki. Ujuzi ambao unasaidia na unaoleta maendeleo katika nchi hauna muda wa kujifunza, unatofautiana mtu na mtu. Kuna mtu atakayetumia mwezi mmoja, mwingine miezi miwili, mwingine mwaka, kitu kile hajakielewa. Lakini ni kama udereva. Ninasema udereva. Mimi kuna wakati hapa tulifukuza madereva ambao walikuwa hawana cheti cha form 4. Lakini kwa kweli ni kwamba udereva, kuendesha gari haitegemei cheti cha form 4. Hata darasa la 7 anaweza kaendesha gari vizuri tu kwa usalama.
Ndio.
Lakini tunasema kumwajiri dereva serikalini lazima awe form 4, na wale waliokuwa hawana form 4 tukawafukuza.
Sawa. Basi Profesa, tumalizie mazungumzo yetu, lakini unawaambia nini wananchi kuhusu watu ambao wanadhani kwamba sasa hivi, na kuna utafiti juzi umefanyika kuhusu sio tu unagusa chuo chako, lakini pia hata vyuo vikuu vingine, unaonekana kwamba kuna hali inaanza kujitokeza ya watu kuchukua degree masters za bure, kwa maana ya kwamba wanatoa fedha ili wapate hizo, na wakati fulani pia wengine wanasiasa wakubwa wakihusishwa, na unakumbuka vizuri pia kuna mmoja kati ya wanasiasa ambao wamewahi kuhusishwa pia na chuo chako unachokiongoza.
Yeah. Yeah.
Una lipi la kuwaambia Watanzania, hasa kuwahakikishia kuhusu ubora wa elimu ambao unatolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambacho kama ulivyosema ni chuo cha umma wa Tanzania?
Si Kwanza niseme kwamba swala la kupima kwa kutumia mitihani na kuajiri kwa kufuata vyeti ni makosa. Hatukupasa kuajiri watu kwa sababu wana degree au wana diploma, tuwapandishe kwa sababu wamepata masters.
Yeah.
Tungetakiwa tuangalie uwezo wao wa kufanya kile unachokifanya wewe ukoje. Sasa hivi makampuni mengi sana Marekani ya binafsi hauajiriwi kwa vyeti. Hawajali kama una degree au huna. Unaitwa, unaulizwa maswali, unaonekana kama ile fani unaielewa, wanakupa kazi. Lakini sisi hapa mtu na ndio maana watu wanaiba vyeti nani mitihani, kwa sababu anajua kwamba akishaiba atapata cheti. Kicheti kimeandikwa Bachelor of Science si ni what. Kwa hiyo kile kitamsaidia aende kupata kazi, kwa sababu ataonyesha tu mimi na cheti jamani, Lakini mwenyewe ukimwangalia, ukimpima, kama ukimpima unaweza kukuta labda hakidhi. Mimi ninasema kama ningekuwa na uwezo kubadilisha mtihani, ningeiondoa yote, alafu watu wakapimwa kwa interview. Basi watu wakapimwa kwa interview, kila mtu akaulizwa, tuone alichobakiza kichwani, hicho ndicho alichonacho.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio upimaji namna hiyo.
Sio kufanyiwa mtihani au kufanya nini. Hii kitu, yani hii kitu tusipoiondoa, kwa sababu wenzetu katika nchi zilizoendelea wameshaondokana na mambo ya mitihani. Kwanza wanasema inaleta stress. Katika nchi ya Finland, mtoto anapoanza shule hafanyi mtihani mpaka akiwa na miaka 16.
Ambao ndio inaongoza kwa ubora wa elimu duniani.
Miaka 16, akifika miaka 16 ndio anafanya mtihani mmoja tu na ndio wa kuingia chuo kikuu.
Profesa, nakushukuru sana. Tungetamani tuendelee sana na haya mazungumzo kwa sababu kwa kweli yanagusa kwa kiasi kikubwa maisha ya wananchi, lakini nakushukuru sana kwa kuja kuzungumza nasi, kutolea ufafanuzi masuala hayo, lakini pia kutuambia habari za Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na umetoa pia ushauri wa kiprofesa.
Yeah. Yeah. Asante. Asante. Yeah. Ni wakaribishe tu wananchi wa Tanzania na kwingineko kutafuta na kupata fursa ya kujiendeleza kwa kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Naam.
Pale utaweza kusoma chochote ambacho ndoto zako zimekuwa kwa spidi yako. Yaani sisi ni kama mashindano ya marathon. Sio kama mnaanza pamoja mnamaliza
Na
Tunamaliza
pamoja.
prof, watu wasio na wasiwasi kwa sababu unaitwa Tozo, akajua kwamba patatozwa.
pamoja.
Mimi sina tozo.
Prof, nakushukuru sana.
Tozo ni baba yangu. Yeah.
Asante sana.
Naam, ni Profesa Elifas Tozo Bisanda ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, tukizungumza naye hapa. Tumekuwa na mazungumzo mazuri, akitolea ufafanuzi pia masuala ambayo yamejitokeza, lakini pia kuhusu Chuo Kikuu Huria.